Hii ni AyoTV, karibu sana kwenye mwendelezo wa kupata update kutokea hapa China, Guangzhou, na of course asante kwao Silent Ocean pamoja millardayo.com pamoja na AyoTV kwa kutuwezesha kufika hapa salama. Kikweli wamewezesha vizuri sana, na kama ambavyo nilikwambia tutaendelea kupita mtaani ama kukuletea exclusive interview kutokea hapa Guangzhou, China. Unajua uzuri wa bahati leo tumekutana na mkurugenzi wa Silent Ocean. Yeye anaishi hapa Guangzhou muda mrefu China. Tufahamu kidogo background yake, unajua alitokea wapi, lakini pia kwa nini ameamua kuja kuinvest ama kuwekeza hapa Guangzhou. Ni kwenye exclusive interview na AyoTV. Brother, heshima yako.
Salama kabisa, habari yako brother?
Safi safi, pole na majukumu.
Haina shida, asante sana.
Ndio mambo yanaendaje lakini?
Mungu anasaidia, tunaendelea vizuri.
Sawa sawa. Kwanza of course kuna watu ambao pengine wanaweza kuwa wanakufahamu, lakini kwa ambao hawakufahamu, majina yako na historia yako kidogo.
Okay, fine. Mimi naitwa Bwana Salaah Mohamed, ni mfanya biashara na naishi hapa China.
Okay. Okay, na of course unaishi hapa China, lakini tunafahamu wewe ni Mtanzania. Kwa Tanzania kule nyumbani unaishi sehemu gani?
Kwa Tanzania nyumbani naishi Masaki, lakini biashara zangu zipo Kariakoo.
Okay. Okay.
Ndio.
Sawa, na ulizaliwa miaka mingapi iliyopita?
Miaka iliyozidi 30.
Okay. Okay, sawa sawa. Na wewe ni mtoto wangapi kwenye familia ya watoto wangapi?
Mimi ni mtoto wa mwisho kwenye familia ya watoto 8.
Elimu yako uliipata wapi?
Nilimaliza high school St. Mary's, na then nikapata nafasi ya kwenda kusoma degree yangu ya kwanza India.
Okay. Okay. Okay.
Then baada ya kutoka India nika decide kuja China.
Okay.
Ndio.
Okay, vizuri sana. Na rasmi ulikuja lini China?
Kampuni ilifunguliwa mwaka 2006, lakini kulikuwa na back and forth za kwangu mwenyewe, lakini rasmi nilianza mwaka 2009 rasmi ile official kuamua kuishi huku 2010 na kuendelea mpaka sasa hivi.
Okay. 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 Oho.
Ndio.
Sawa, na ni kwa nini uliwaza ukasema hapana, inabidi nitoke Tanzania nihamie China kwa ajili ya kufanya shughuli zangu?
Kwanza kuna vitu vitatu vya msingi naweza nikasema. Fursa ilikuwepo, hilo la kwanza.
Okay.
Lakini mbili ni kwamba bidhaa zilikuwa zinapatikana kwa urahisi na unafuu.
Okay.
Hilo ni la pili. Lakini la tatu, lazima pia tuwe wathubutu kuweza kujaribu. Tusiwe wa mwisho kila siku kuogopa au kusubiri kufanyiwa, hapana.
Okay.
So tulijaribu na tunashukuru Mungu mambo yanaendelea.
Oho. Sawa, na wakati unawaza kuja China kutoka, I mean, safari yako imeanza ukasema unakuja China.
Ndio.
Wakati mwanzo kabisa unafika, kipi kilikuwa kigumu kwako?
Cha kwanza ilikuwa ni lugha.
Okay.
Lugha ilinisumbua sana. Lakini mbili, chakula pia.
Okay.
Ni kipindi kile kidogo chakula kilikuwa ni shida.
Okay.
Na Wachina wengi pia walikuwa bado hawajatoka sana.
Mm-hmm.
Umeona, kwa lugha ilisumbua sana na chakula pia kilisumbua sana.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya lugha kusumbua ukaona ukasomea kidogo, I mean, lugha ya China ili uende nao sawa?
Nilifanya masters hapa.
Okay.
Ilikuwa kozi ni miaka 3. Lakini nilipofika mwaka wa pili mwishoni niliamua ku drop.
Okay.
So nikaona nilidrop mwaka wa mwisho actually. Mwaka wa pili naingia final year, mwaka wa tatu nilikuwa nafanya MBA Guangzhou University.
Okay. Okay.
Basi nikaamua ku drop masters. Kwa hiyo sikumaliza.
Okay. Lakini kidogo at least ukawa na uelewa yani.
Hawanisengenyi.
Okay.
Hawanisengenyi kabisa.
Okay.
Nawasikia na waelewa.
Vipi mwanzo wakati unaanza kufuatilia, tunafahamu kwa mfano Tanzania nyumbani kule ili ufanye uinvest labda biashara ni lazima uingie uwe na vibali vyote vya nchi, sio kwa ajili ya kufanya biashara yako.
Ndio.
Vipi hapa wakati unaanza kuingia huko kwenye serikali ya China, ugumu uliopata wapi?
Na kwenye hilo naweza nikasema Nyumbani ni marafiki zaidi Tanzania. Things are very easy. Kwanza we speak the same language. Lakini sio tough kama huku. Huku kidogo kuna sheria nyingi, alafu sheria pia ni ngumu. Lakini kwanza kwenye kupata residence yenyewe pia ilinisumbua, na hata process zake pia
Okay.
zipo too complicated, yani kuna vipengele vingi. Kwanza unatakiwa upimwe maradhi yako yote,
Sasa.
lakini pia education level pia ina matter ili uweze kuwa na kampuni hapa,
Okay.
na capital pia, sababu kampuni ambazo unataka kuziendesha zinategemeana pia na capital.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa, na ulifuatilia vibali hivyo kwa muda gani? Yaani ile kwenda kurudi ilichukua muda gani?
Ilichukua zaidi ya miezi 3.
Okay.
Kwa kipindi hiko.
Okay.
Sijui kama sasa hivi sheria zimebadilika, lakini kwa kipindi hiko ilinichukua kama miezi 3.
Okay. Sawa, na mpaka sasa hivi wewe ndio mkurugenzi wa Silent Ocean. Kwa haraka haraka labda umeajiri wazao wangapi kutoka hapa China?
Wazao ambao nao hapa China wako 300.
Okay. Labda kwa haraka haraka ni kama watu ambao wanakutegemea wewe au wanakutazama wewe, wewe ndio kiongozi wao, ni kama wangapi hivi? In general.
Kwa in general naweza kusema labda kama watu 320, 320 mpaka 350.
Huwa unapitiaga comments labda kwenye kazi zako zile unapitiaga comment kidogo?
Mara chache yes, pale ninapokuwa na muda nachungulia sana.
Okay.
Ndio.
Moja katika comment ambayo tulifanya last time kwenye, I mean, interview, kuna Mtanzania alisema, kuna mtu alisema kwamba brother amefanya kitu kizuri, lakini mbona kama ameinvest sana China, kwani asirudi nyumbani kuinvest na nini? Hilo vipi pia?
Sio kama sipo nyumbani, nipo nyumbani na kampuni yangu nyumbani na tupo nyumbani Tanzania, tupo nyumbani Tanzania, tupo China, tupo Dubai, umeona, na China pia kuna mji mwingine unaitwa Yiwu pia nipo.
Okay.
Lakini kwa nyumbani Tanzania nipo na napatikana nyumbani na na kampuni Tanzania.
Okay. Asante sana brother, Mungu akubariki sana, asante sana.
Haina shida brother, shukrani sana.
Shukrani. Asante.